Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha ad-din wama kunna linahtadiya laula an hadana. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'du. Watukufu wa Islamu, watukufu wa darsa, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili kuhusiana na tafsiri ya Qur'ani, tukiwa hapa Chaani stendi, na leo hii tunaondokea kwenye Suratul Alaqi. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja nasi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah, insha Allah kheri kubwa itapatikana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Alaqi makiyatun. Suratul Alaqi imeteremshwa Maka, kwa maana iliposhuka sura hii Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwepo Maka. Wa ayatuha 19, na aya zake ni 19. Sababu ya kushuka sura hii ndilo ambalo tutaanzia mwanzoni, na ifahamike kwamba sura hii ndiyo sura ya mwanzo iliyoshuka katika Qur'ani nzima kutoka aya ya kwanza hadi ya 5, na ndiyo ambayo tutaisoma leo hii. Na tunasema hivi vifuatavyo. Mama Aisha radhiyallahu anha anasema, awwalu ma budia bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, la mwanzo ambalo limeanziwa kwake yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama katika wahai ni kuona ndoto njema, na alikuwa haoni ndoto yoyote ila inakuja mfano wa kiwingu kile cha asubuhi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama alipendezeshwa kwa muda mrefu sana kabla ya kutangazwa kuwa ni mtume rasmi kukaa faragha kwenye pango ya Jabali Hira. Sasa siku moja katika masiku akiwa amekaa kwenye pango ya Jabali Hira, au kwa lugha nyingine Gharu Hirai, pango ya Jabali Hira. Hili ni jabali kubwa, liangalie kwenye channel yetu utaliona huko namna tulivyolipiga picha, angalau upate sura hiyo. Sasa siku moja, yarhamukillah, siku moja akiwa amekaa kwenye pango ya jabali hilo ambalo ni kubwa, si rahisi kulipanda mtu, shati iwe ana mazoezi ya kwelikweli, alimjilia malaika, malaika ambaye alikuwa ni Jibrilu, na akamwambia iqra, soma. Jibrilu anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, iqra, soma. Qala, akasema Mtume, ma ana biqari, mimi sikuwa msomaji. Kama tunavyojua kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama hakusoma mahali palipoandikwa. Sasa anasema fa akhadhani, yule Jibrilu akanikamata, faghatani, na akanibana, ni akanikamua, hata balagha minni aljuhdu, mpaka ikanipata shida, yani maumivu, halafu akaniachia. Thumma arsalani, kisha akaniachia. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam akaniambia tena soma. Nikamwambia ma ana biqari, mimi sio msomaji, nisome nini? Fa akhadhani faghattani thaniya, Mtume anasema yule Jibrilu akanikamata na akanikamua mimi kwa mara ya pili, hata balagha minni aljuhdu, mpaka ikafika kwangu mimi shida, yani maumivu makali.
Thumma arsalani, kisha akaniachia mimi. Faqala, akasema tena kwa mara ya tatu, ikra, soma. Qultu, nikasema mimi, ma ana biqari'in, mimi sikuwa msomaji, nisome nini? Anasema Mtume, faghattani thalithata, akanikamua mimi mara ya tatu, yani akanibana barabara kwenye mabega kwa nguvu zinazohimili kwa mimi, kwa sababu Jibrilu ana nguvu, ana mbawa 600. Kwa hiyo kamkamua kwa kiasi cha kibinadamu. Anasema Mtume, mpaka ikanifika shida kubwa, maumivu, kisha akaniachia. Baada ya hapo akasema, ikra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram, hata akafika ma lam ya'lam. Mfahamiana eh? Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallama akarejea kutoka kwenye gharu Hira ile, akarejea mpaka nyumbani kwake Maka, ambapo palikuwa ni parefu, hapapungui hapa na Kinyasini, msikiti ule kule unaitwa Ngava, tumefahamiana eh? Au zaidi kidogo, panaweza pakafika kama hapa na Mgambo, kutoka kwenye mlima ule na hadi kurudi nyumbani. Na mlima huu wa Gharu Hirai ni mkubwa huu, akipanda juu mtu huwa ile Maka kainamia. Sasa inasemekana Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa hukaa kule juu na kuelekea Maka na kufikiria watu wale itafika siku gani waweze kujua kwamba yale wanaoyafanya sio. Maana walikuwa wanatufu uchi wanaume na wanawake, lakini si hivyo tu, walikuwa wameweka masanamu 360 na wanayaabudu, wanayaadhimisha, wanayanyenyekea. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye hakupitia machafu haya, kwa hiyo ilikuwa akijitenga, hajui tu nini akifanye, lakini hapendezeshwi na anaona hasa kwamba wale jamaa zangu wamepotea. Sasa baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akarejea nyumbani na huku anatetemeka baridi, maumivu yamekuwa makali. Fadakhala ala Aishata binti Khuwailidi, akaingia Mtume kwa mama Aisha, nini ni kwa mama Khadija binti Khuwailidi. Faqala, na akasema, zammiluni zammiluni, nifunikeni nifunikeni. Fazammaluhu, wakamfunika, akapata hofu na huku anatetemeka. Hata dhahaba anhu arrau, mpaka ikaondoka kwake yeye arrau, nini ile hofu. Umefahamiana eh? Na hii kusema afunikwe si kwamba ndo jambo linaloondosha hofu moja kwa moja. Baridi inaweza kuondoka, lakini kitu kinachoondosha presha ya mtu, wewe kama ni mwanamke, mumeo kapata jambo limemfadhaisha, pengine usingizi haupati, basi kama utamkumbatia, basi kuna wakati atalala na moyo wake utatulia. Kwa hiyo hapa pana siri, ile kumfunika sawa, lakini inaonekana kuna na mengine yamefanyika. Tumefahamiana eh? Sasa baada ya kutulia hofu yake, presha yake ikawa iko vizuri. Faqala li Khadija, ta yule Mtume akasema kumwambia mama Khadija yaliyomkutia kule, na akamwambia nimeogopa kweli kweli juu ya nafsi yangu. Faqalat lahu Khadija, mama Khadija alikuwa ni mtu mzima wa miaka 40 na zaidi ya hapo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana zaidi ya miaka 25, kwa sababu ilikuwa keshamuoa kwa muda. Tumefahamiana eh? Keshamuoa kwa muda, ina maana mama Khadija umri wake ulikuwa uko mbele zaidi, kwa sababu anaolewa ana miaka 40, Mtume ana miaka 25, na Mtume amepewa utume akiwa na miaka mingapi? Kwa hiyo hapa ilikuwa washapata watoto. Sasa baada ya hapo mama Khadija akamwambia kalla, hapana, abshir, furahi. Huwa alikuwa ni mtu mzima kuliko Mtume, kwa hiyo ana maarifa. Akamwambia abshir, furahi. Na hii ndiyo faida ya kuoa mke mjane, mara nyingi anakuwa na uelewa zaidi kuliko mtoto mdogo. Akamwambia kalla, hapana, abshir, furahika, usiogope. Fa wallahi, Mama Khadija anamwambia Mtume, naapa kwa Mungu, la yahzunuka Allahu abada, la yuhzinuka Allahu abada, hakuhuzunishi Mwenyezi Mungu milele. La yuhzinuka Allahu abada, hakuhuzunishi Mwenyezi Mungu milele. Kwa sababu gani? Akamwambia wewe unaungisha koo, unatoa sadaka sana, unastahamili matatizo, unaleta tabia nzuri zilizokuwa hazipo, una tabia kuwakirimu wageni, una tabia ya kusema haki. Kwa hiyo akamtuliza akamwambia hapana, furahi, hiyo ni bishara njema hiyo. Baada ya hapo Mama Khadija akaondoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama mpaka akaenda kwa mtu mmoja anaitwa Waraqatu bnu Naufal bin Asadi. Huyu mzee Waraka alikuwa ni ibni ammi na Mama Khadija, ni ibni ammi wa Mama Khadija. Na huyu mzee Waraka bin Naufal yeye alikuwa wakati huo anaabudu, wakati huo wa ujinga huo ni Mnasrania, huo anaabudu dini hiyo, na alikuwa kwa wakati huo anauelewa. Sasa alikuwa ni mtu mzima ambaye amepofua kwa muda huo. Mama Khadija akamwambia, yabna ammi, ewe ibni ammi, isma ibni akhika, hebu msikilize huyu mtoto wa ndugu yako au mtoto wa kakako, msikilize mtoto wa ndugu yako. Faqala lahu yabna akhi madha tara, kipofu huyu haoni, kaambia ibni akhi, unasemaje? Fa akhbarahu sallallahu alayhi wasallama, Mtume akamwambia yale aliyoyaona. Faqala lahu Waraka, mzee Waraka akamwambia, hadha namusu, huyu ni Namus ambaye alikuwa akishuka kwa Musa, wao walikuwa wakimuita Namus ambaye ni Jibrilu. Baada kumweleza tukio akaambia huyu ni Jibrilu. Ya laitani, natamani mimi, fiha jadha, ningelikuwa na nguvu zangu. Laitani, natamani mimi, akunu hayya, ningelikuwa hai, idhi yukhrijuka kaumuka, pale watu wako watakapokutoa kwenye mji huu wa Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akastaajabu sana, akamwambia hivyo nitatolewa kwenye mji huu? Kwa sababu Maka Mtume alikuwa anaipenda kuliko Madina. Akasema nitatolewa mie? Tumefahamiana eh? Akamwambia naam, ndiyo. Kwa nini? Hajaja mtu yoyote na mfano wa haya uliyokuwa nayo wewe, isipokuwa hufanyiwa uadui na watu wake. Kwa hiyo wewe jamaa zako watakufanyia uadui na utatolewa mji huo. Na akasema ninatamani mimi kama muda huo ningelikuwa hai ningelikusaidia. Lakini baada ya hapo mzee Waraka hakukaa muda mrefu akafariki. Kwa hiyo haya ndiyo yaliyojiri kwenye sababu ya kuteremshwa sura hii, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akikaa sana kwenye pango ya Jabal Hira, yani Gharu Hirai, na alikuwa anachukua chakula na mahitaji kwa Mama Khadija. Alikuwa na uwezo, bahati nzuri, anakaa huko, mahitaji yakimaliza anakuja nyumbani na anafanya matayarisho ya kurudi tena. Tumefahamiana eh? Sasa baada ya hapo Baada ya kukamuliwa ni kubanwa Mtume sallallahu alayhi wasallama na Jibrilu. Jibrilu akamwambia hivi: A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Iqra, soma, bismi rabbika, kwa jina la Mola wako, alladhi khalaqa, ambaye kaumba kila kitu. Iqra, soma, anaambiwa Mtume soma, bismi rabbika, kwa jina la Mola wako, alladhi khalaqa, ambaye kaumba kila kitu. Khalaqa al-insana, kamuumba mwanadamu, min alaqin, kwa kipande cha damu nzito. Asili ya kuumba kwa mwanadamu ni kwa udongo, baba yetu Adam, tumefahamia naye. Lakini tukitoa Nabii Isa, yeye ndo kaumbwa kwa neno la kun na akawa mwanadamu. Jibrilu alipopuliza kwenye kifua chake na akapata mimba. Tumefahamia naye. Na tukitoa Hawa ambaye katoka kwenye ubavu wa shoto wa Nabii Adam baada ya kufanya jipu kubwa, waliokuja wanadamu tena wamezaliwa kupitia tonyo la manii kwa siku 40, na 40 tena ni kuwepo kwa damu nzito. Hii anayoitaja Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwenye sura hii. Iqra, soma, bismi rabbika, kwa jina la Mola wako, alladhi khalaqa, ambaye kaumba kila kitu, yani ambaye kaumba viumbe. Khalaqa al-insana, kamuumba mwanadamu, min alaqin, kutokana na kipande cha damu, damu iliyokuwa ni nzito ambayo inapatikana kwa mwanamke mwenye mimba kwenye 40 ya pili. Tumefahamiana eh? Siku 80 mwanamke akiwa na mimba anakuwa amebeba kwenye tumbo lake damu zito. Iqra, soma, wa rabbukal akramu, na Mola wako ni mkarimu sana, huwezi kummithilisha na mkarimu yoyote. Iqra, soma, wa rabbukal akramu, na Mola wako ni mkarimu zaidi. Alladhi allama bilqalam, ambaye kamfundisha mwanadamu kwa msaada wa kalamu, kwamba yule mwanadamu anaandika halafu anahifadhi. Alladhi, ambaye allama bilqalami, kamfundisha mwanadamu kwa msaada wa kalamu. Na mwanadamu wa mwanzo aliyeandika ni Nabii Idrisa alayhi salam. Tumefahamiana eh? Mtume wa mwanzo au wa mwanzo katika wanadamu aliyeanza kuandika ni Nabii Idrisa alayhi salam. Allama al-insana, kamfundisha mwanadamu ma lam ya'lam, lile alilokuwa halijui kabla ya kufundishwa. Yani tumefahamiana eh? Allama al-insana, kamfundisha mwanadamu ma lam ya'lam, lile alilokuwa halijui. Baada ya hapo tena Jibrilu akaondoka yule, na ukapita muda mwingi, wahai mwingine haujashuka. Hizi ndizo aya 5 za mwanzo zilizoshuka katika Qur'ani yote nzima. Tumefahamiana eh? Kuna kauli kilichoshuka mwanzo ilikuwa ni bismillahi, lakini kauli za wengi, wafasiri wengi, kilichoshuka mwanzo katika Qur'ani ni aya hizi 5 za Suratul Alaq. Kinachofuata mbele kilichukua muda mrefu sana, kwa sababu hii Qur'ani haionyeshi kwamba ndio sura yote imeshuka kwa siku moja, bali ilikuwa inashuka kidogo kidogo, na Mtume anaelekezwa kwa Jibrilu, aya hii iweke mbele au nyuma ya aya fulani. Ama mpangilio wa sura huu haukuja kwa Maelekezo ya Jibrilu. Lakini kwa upande wa aya hii iweke sura gani, iweke mbele ya aya fulani au nyuma ya aya fulani, hii ilikuwa ni kwa maelekezo ya Jibrilu alayhi salamu kumwelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Iqra, soma ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iqra, soma, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bismi rabbika, kwa jina la Mola wako, alladhi khalaqa, ambaye kaumba kila kitu. Iqra, soma, bismi rabbika, kwa jina la Mola wako, alladhi khalaqa, ambaye kaumba kila kitu, yani kwa ujumla ambaye kaumba viumbe. Khalaqa al-insana, kamuumba mwanadamu. Khalaqa al-insana, kamuumba mwanadamu, min alaqin, kutokana na kipande cha damu. Tumefahamiana eh? Hivi tulivyo ya mpaka imefikiria wakati, yarhamukillah, mpaka imefikiria wakati unaambiwa swali, hutaki kuswali, mwabudu Mola wako, hutaki kumwabudu, na unasema hukuumbwa hasa. Basi Mungu anatutambulisha umbile letu alilotuumba sisi, tukitoa wale tuliwataja. Khalaqal insana, kamuumba mwanadamu, min alaqin, kwa kipande cha damu nzito. Jeuri yako yote hiyo wewe unayoifanya, ukiambiwa ya Mungu huyataki, lakini jitambue kwamba wewe ni damu, na kabla ya hiyo damu wewe ni kitu kichafu. Tumefahamiana eh? Na kabla ya hicho kitu kichafu wewe ni mkojo wa mama yako na baba yako. Tumefahamiana eh? Ndio wakasema waliosema, kaifa yatakabbaru rajulu, vipi mtu huwa anafanya kibri, kuambiwa haki asiikubali, kufikia kuwadharau wenzake. Wakad kharaja min makhraji albauli marratain, na ametoka kwenye mikojo ya mama yake na baba yake mara mbili. Kwa nini asiwe mnyenyekevu na kumtambua Mola wake, awe ana kibri? Sasa Mungu anasema khalaqal insana, amemuumba mwanadamu, min alaqin, kutokana na kipande cha damu nzito. Iqra, soma, inatilia uzito kwamba jambo la kusoma ni la wajibu. Tumefahamiana? Na hii ndiyo amri ya mwanzo kabisa iliyokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Alitakikana afanye nini? Asome, kwa sababu yeye ni atakuwa kiongozi au tayari kawa kiongozi. Kiongozi hawi mtu mjinga, kiongozi anakuwa ni mtu msomi, kwa sababu kusoma ndiko kunakotanua akili ya mtu. Kuchuma mali yote anaweza kuchuma, lakini ilmu ndiyo inayotanua akili ya nani? Ya mtu. Mtu wa darasa la 7 hawezi kuwa na mtu hawezi kuwa sawa na mtu wa form 4, au mnasemaje? Mtu wa form 5 hawezi kuwa sawa na mtu wa form 6, na mtu wa form 6 hawezi kuwa sawa na mtu wa nini? Wa chuo. Na hata hapa kama mtasoma hapa, awepo mtu ana degree, tumefahamiana eh? Awepo mtu ana degree lakini matini hajui vizuri, halafu na awepo mtu anajua matini vizuri, basi mkisomeshwa huyu aliyefika mbali kwa akili yake ilivyopana, basi huyu atakuwa na uelewa mkubwa zaidi kuliko wengine, matokezo yako. Lakini aghlabu kusoma ndiko kunakotanua akili ya mtu. Bila ya kusoma akili yako itakuwa ni ya kuchuma chakula kama binadamu tu. Sasa hii ndiyo amri ya mwanzo iliyokuja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na sisi inatuhusu kwa sababu huwezi kuswali bila ya nini? Taaluma. Huwezi kufunga bila ya kuwepo nini? Taaluma. Huwezi kumwabudu Mola wako kwa ibada yote bila ya kuwepo taaluma.
Kwa hiyo hii ni amri ya mwanzo iliyoshuka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo na sisi inatuhusu. Ikra, soma, wa rabbukal akramu, na Mola wako ni mkarimu zaidi. Wa rabbukal akramu, na Mola wako ni mkarimu zaidi, hazidiwi na kiumbe chake kwa ukarimu. Alladhi, ambaye allama bilqalami, kamfundisha mwanadamu kwa msaada wa kalamu, kamfundisha mwanadamu kwa msaada wa kalamu. Au hujatafsiri hivyo utasema alladhi, ambaye allama, kamfundisha mwanadamu kuandika, bilkalami, kwa kalamu. Pia ukisema hivyo ni katika tafsiri. Alladhi, ambaye allama, kamfundisha mwanadamu kuandika, bilkalami, kwa nini? Kwa kalamu. Hujasema hivyo utasema alladhi, ambaye allama bilkalami, kamfundisha mwanadamu kwa msaada wa kalamu, kwamba kwa sababu ya kuandika akaweza kusoma mwanadamu ndiyo kajua. Hujataka tafsiri hiyo utasema alladhi, ambaye allama, kamfundisha mwanadamu kuandika, bilkalami, kwa kalamu. Na wa mwanzo aliyeandika tumesema ni Idrisa alayhi salam. Allama al-insana, kamfundisha mwanadamu, ma lam ya'lam, yale aliyokuwa hayajui. Mefahamiana eh? Kwa hiyo hapa tutaweka na hizo zifahamike, ndiyo aya 5 za mwanzo zilizoshuka katika Qur'ani. Kwa maana sura ya mwanzo iliyoshuka katika Qur'ani ni Suratul Alaqi, lakini siyo yote nzima, aya 5 hizo za mwanzo. Kwa hiyo kulingana na muda wetu kwa leo hii tutaweka hapa, na inshallah tutakuja kuendelea siku yetu ya darsa kwa wiki ijayo, ili tuone kuna nini huko mbele. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma. Waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.